Asante. Kwa majina naitwa Dennis Wanjala, na mimi kwanza nataka kuambia Chebukati, nataka kuambia Ole Sapit.
Ambia Ole Sapit.
Wewe Ole Sapit, hata sijui ni kondoo gani huo unachunganga. Hao kondoo wenye unachunganga walipotea kitambo, inafaa watoke kwa hiyo kanisa waende.
Kabisa.
Wewe Ole Sapit, wewe ni mkora. Nani wewe ni mkora, wewe ni mkora ya ukweli. Mimi nataka kukuuliza kama unamjua Mungu kweli. Unaweza simama Bomas na umeona tu kuna vita hapo. Badala Ole Sapit haki ujitoe. Ujitoe nje useme hiyo lawama sitaki, sababu mimi ni mtumishi wa Mungu na ninajijua mzuri, nitoke watu waelewane, ndio nirudi niombe. Alafu unakuja unasema ati this is the moment we have been waiting. Yaani wewe ni mtumishi gani wa Mungu shuali? Mimi acha tu nikuambie, mimi siwezi kukanyaga kwa kanisa yako Ole Sapit. Na mimi nataka kuambia wale watu wanaenda Ole Sapit ati anawaombea, mashetani itawafuata. Mashetani itawafuata nyinyi wote. Ole Sapit alikula pesa ya Ruto ya ukweli. Sababu mimi acha nikuulize, walai wewe ukiona kuna mfurugano na uwezi toroka, si ulikula pesa ya mtu? Si ulikula pesa ya mtu? Ulikuwa unataka usimama hapo Ruto akuone ndio ahakikishe kuwa ati asikudai pesa yenye ulichukua. Wewe Ole Sapit tumekujua na tunataka kukupea warning. Kwanza mimi nataka kukwambia before uende kwa baba, sikuwa tayari kwa media, nilikuwa nataka kukuonya usijaribu kwenda kudanganya baba eti aachane na hii kitu, hatuwezi iwacha. Na ninakwambia Ole Sapit, hatutakupembeleza. Hii ni mara ya mwisho, hata usiaipatana na Raila tena. Tunakupea warning na usikaribie Raila. Wewe enda Karen upewe chai ukunywe na upewe pesa ingine vile ulipewa. Hapo ni ukweli. Sababu wewe Raila aki anakujanga kwa kanisa yako, kumbe unamuombeanga mabaya na tujui. Kumbe hata last time Raila alienda pale hivyo nini kuombewa ni Ole Sapit. Kumbe Ole Sapit ni supporter wa Ruto. Na tukwa tunajua Ole Sapit ndiye ameletea mkosi Raila. Mimi nataka kuambia wewe Ole Sapit, ushindwe katika jina la Yesu. Hata wewe mwenyewe wewe hujui Mungu wewe. Ndio maana Ruto amekuja kujifunika kwako. Tuone ati Ruto ameokoka sana. Kumbe Ruto ni mkora. Mimi nataka kuambia Ole Sapit, hiyo kanisa yako na ivunjike katika jina la Yesu. Hiyo kanisa yako haina mamlaka katika hii Kenya. Tunaikanyaga katika jina la Yesu. Hao watu wanaenda kwa hiyo kanisa, wakiona hiyo mlango ya kanisa yako, wapotee wote. Wapotee wote. Wapotee wote. Na Ole Sapit abaki masikini. Pesa yenye amekula ya Ruto imalize mpaka familia yake. Sababu Ole Sapit amekosti hii Kenya. Ameikosti kwa muda mrefu sana. Huwezi kuja kuonyesha wananchi ati wewe uko kwa mrengo fulani. Mimi nataka kuambia Ole Sapit, Mungu hatakusamea. Na hata generation ya watoto wako hawatakusamea. Hiyo generation uko nayo wakufe. Chebukati. Mimi nataka kuambia tu Chebukati, na wewe ni mtoto wetu. Na tunatoka na wewe area moja. Lakini Chebukati, tumekujua from the word go. Immediately firimbi ya election ilipigwa, William Ruto alianza kufanya kazi na Chebukati. Na akasoti Chebukati, kusema ukweli alimsoti. Akishasoti Chebukati, Chebukati aliweka tu mechanism ya kuhakikisha. Na mkitaka kujua Chebukati alikuwa anafanya kazi na Ruto. Kitu ya kwanza alifanya kususpend election ya Kakamega na Mombasa ili watu wa Azimio wasitokee kupigia Raila kura. Unaona? Alafu Chebukati atahakikisha kuwa hawataelewana na commissioner wote. Sababu alikuwa ashakula hii pesa mapema in advance. Yani Ruto alimulipa tu in advance.
Alikuwa na deni.
Kwa hivyo Chebukati alikuwa analipa deni ya Chebukati alikuwa analipa deni ya Ruto.
Alipewa deposit.
Unaona? Sasa imagine hii Kenya inaraniwa na 7 commissioners.
Alafu mtu anakuja kufanya results akiwa peke yake. Yaani mi nataka kuuliza, Chebukati alikuwa na run nyumba yake ama alikuwa na run nchi?
Ole Sapit, ambia Ole Sapit.
Chebukati alikuwa na run nyumba yake ama ana run nchi? Mimi nataka kuambia Chebukati, my friend, chuma chako kimotoni, na tumefunga mipaka, hakuna mahali unatorokea, na hata Ruto hakuna mahali anatorokea. So mlikuwa mnasema Uhuru Kenyatta amenyamaza na ni mjinga vile mlikuwa mnamuita. Sasa saa hii ndio tumeanza kutoa makucha. Sasa sijui mtatorokea wapi. Kitu ya kwanza nataka kuambia Chebukati, kitu ya kwanza wewe tutakuweka ndani. Hakuna kitu ingine. Na kitu ingine, bibi yako amekuuza. Yaani mi nakuuliza Chebukati, yaani uko na bibi mgani huyo bwana? Yaani mlikula na yeye pesa na baada anakuja kukuuza. Anakwambia eti yeye usiku halali, eti anaona tu vitu zinapita, zinapita, anaona gari ya black na ina mtu. Yaani wacha niulize akishwali. Unajua mkitaka kujua Mungu huwa anapunish watu, Mungu ameanza kupunish hiyo familia. Na nakwambia familia ya Chebukati haitakuwa in peace. Na hata kula hii kitu rahisi. Na uwe Chebukati, mimi mahali napiganga magoti nikilia, naambia Mungu uwa Chebukati. Naambianga Mungu, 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 mimi siwezi kuchukua panga ama bunduki kufikia Chebukati, lakini mimi Mungu ninaomba upanga wako ufike juu ya Chebukati na familia yake, maana wametesa wananchi. Sisi tumeamka asubuhi tumepiga kura, alafu Chebukati akaingia kwa choo akatafuta vile atapeana certificate. Yaani sisi maisha yetu ilikuwa imewekwa kwa mikono ya Chebukati, Chebukati ameweka kwa mikono ya mkora. Wacha niambie Chebukati, masaa imefika. Na Mungu anaweza kukuacha siku mingi, aone kama utakamilika, aone kama utakuja kwa njia sawa. Lakini Mungu akiona ukamiliki, anakuexpose, anakuweka sasa wazi. Ruto amekuwa akijifanya sana eti yeye ameokoka, yaani anamjua Mungu zaidi kuliko kila mtu. Kwa hii Kenya hakuna mtu anajua Mungu kama Ruto. Ruto ndiye ameokoka mpaka anaquotingi kitabu Biblia yenye hayuko ndani. Yaani my friend, Ruto ameokoka mpaka anaweza enda kwa kiwa Biblia na hakuna, yaani yenye jaandikwa. Ameokoka kuliko kila mtu. Lakini mimi kitu ninaomba, hii upanga wa Mungu ishuke juu ya Chebukati na Ruto. Na ninaomba Mungu, sababu nasikianga kuna familia ingine namjua Mungu sana kuliko hii Kenya, ishuke kwa William Ruto na Mungu aexpose Ruto. Hii sio wakati sasa ati tunapembeleza. Sasa saa hizi walisema sisi hatujui kuomba. Sisi watu wa Raila hatujui kuomba. Sasa saa hii ndio tunapiga magoti na Mungu ameanza kuongea. Mungu amelazimisha bibi ya Chebukati, wewe peleka pesa bwana, peleka pesa. Si ati ni sisi, ni maombi, ni maombi yenye tunalia, ni maombi yenye watoto wetu wanalia. Sababu ya nini? Wanataka future ya kesho. Hatutaki watoto wetu waumie. Na mimi nataka kuambia tu Uhuru, weka kila kitu, weka intelligence kila mahali. Ruto asijaribu kupitia mahali popote. Tunataka kudeal na Ruto once and for all. Na mimi nataka kuingia pale kwa koti kuanzia Monday. Mimi nataka kuhakikishia watu wa Azimio tuko na evidence ya kutosha ya kuhakikisha kuwa tunapeleka Ruto nyumbani na tuendi election. Mtu asikudanganye, hakuna election yenye tunaenda. Ruto anatafuta channel ya kuenda election, na sisi hatutafuti hiyo channel, tunatafuta channel tu moja, recount ya kura ama verification ya zile nini zilibaki, constituency zilibaki, period. Kama Raila atashinda Ruto, my friend, koti iamue pikipiki za presidency zikuwe hapo nje ya koti. Raila the fifth president of Republic of Kenya. Ruto kama anataka kujihang, ajihang. Na sababu sisi tunajua Ruto na Museveni wanafanya kazi moja. Ruto na wao ni ukweli, Ruto na Museveni wanafanya kazi moja. Unajua Museveni kukuwa president Uganda alienda msituni.
Kugeuza serikali. Ruto hajaenda msituni. Ruto ile kitu amefanya ni hii, ametumia Chebukati. Yaani unaenda unashika returning officer kudeclare presidency results, yaani cha nguvu. Unaniambia hivi, usiponitangaza, na unajua alikuwa amekaa na yeye hapa kwa hapa, alikuwa anachuna tu Chebukati, nitangaze wewe, nitangaze, nitangaze, nitangaze. Usiponitangaza urudishe pesa yangu, ama nitakufanyia ile kitu yenye ujui. Unaona? Sasa wewe ushaiona wapi kitu kama hiyo? Yaani Ruto amefanya kuu. Hii ni kuu ilikuwa Kenya. Yaani kubadilisha serikali cha nguvu. Yaani unataka kunya, yani wewe lazima ukuwe president hapa. Nani alisema? Sisi si wajinga, tulikuwa tumenyamaza, tumemuonea 18 na masaa imefika ya kumunyamazisha. Na mimi nataka kuambia watu wa Azimio Kenya mzima, ukiona hii sura, yani unaona hii sura ni ya kuchezewa? Hii sura ni ya kuchezewa?
Wanasema anashukuru Wakenya, wanashukuru Wakenya walifanya.
Eh? Hii sura ni ya kuchezewa? Hakuna Mkenya mwenye tunaweza ati tushukuru Ruto. Ruto anaweza kuwa president ya nani? Mi nakwambia Ruto hatakuwa president, na nataka kuambia supporter wale walisherekea huko, Ruto hatakuwa president. Ile karatasi yako nayo ni fake. Hiyo ni ya kwanza. Hiyo karatasi ni fake. Karatasi yenye Chebukati alitoa tu kwa koti yake, alafu anakuja kutangaza. Kwani Kenya inaraniwa na Chebukati na koti yake?
Birth certificate.
Ah, nasikia ilikuwa birth certificate yake. Na ni ukweli ilikuwa birth certificate ya Ruto.
Ongelesha Chebukati Kibukusu.
Eh? Imagine. By the way, wacha niongeleshe Chebukati Kibukusu.
Tafadhali.
Nenya khukhubole wewe Chebukati. Yani Chebukati, yang'ali unyala wakhola sa ebindu ngebyo, esindu sikhalikho tawe mwana wefwe. Kang'ali, kang'ali. Yani Kenya ino yoniyo. Kenya ino ya mayi woniyo. Nenya khukhubola nandi, kabali walia chisendi cha Ruto. Nenya khukhubona nandi, ikobosyayo chisendi checho. Khubela chisendi checho khachicha khulia efamilia yowo yosi. Wabona? Ata abana bo, mulala mulala bakhaba wechenge sana bawao, bawao, bawao. Ata okorwa sina sikhamalanga bana bo tawe. Khubela sayi abandu khabalila bali haki yabwe eli waena. Ewewe nawe wabukule haki yabwe wahela omundu ukundi. Mwana wefwe tafadhali. Wabona hata Kivuitu kacha wawele. Bila khubona hata babana bewe, kafwa so lifwa libi. Wabone oria yesi bikele byacha. Nono wesi Chebukati papa khekhubolesa bwang'ali. Maisha oko kali khucha khuba kamabi sana. Haki ya bandu sonya waso, you cannot short change. Haki ya watu huwezi short change. Watu wanalia, alafu wewe unafurahia juu ulikula pesa. Nataka kukwambia, hii machozi yenye watu wanalia, mi nahubiringi. Hii machozi yenye watu wanalia itakula familia yako. Na itakula familia yako, na bibi yako ameona mapema. Itakula familia, ameanza kulia. Rudisha pesa. Aki tafadhali, nakuomba. Mimi sitaki uanze kuparana parana. Tafadhali. Unaelewa nikisema kuparana parana? Utaparana parana, unaisha tu polepole, koti ukivaa inaanguka saidi moja, itakuwa kupenda kwako Chebukati. Nakuomba, rudisha pesa ya Ruto, ukae na amani. Hata mimi mwenyewe kanisa, ukitaka nikuchukue, nitakuchukua nikulete kwa kanisa uombewe, urepent. Lakini Ruto asikuwe president. Hiyo tu. Hata sitakupeleka kwa Ole Sapit. Juu Ole Sapit ni mkora. Atakuombea, lakini kwa moyo yake hayuko sawa, hayuko genuine. Nakuomba tu, mwana wefwe, isyayo chisendi cha bene. Bwang'ali chisendi chino chili khukhumalawo. Mala omanye abewe no, ngeocha aba papa bakhwakhutibia. Mala ona abana nibo kenyekhana ochunge. Tafadhali, rudisha pesa. Nakuomba tu, kama mtoto wetu wa Bungoma, na mimi pia natoka Bungoma, nalilia mtoto wetu, maana huyu mtoto alikuwa amepotea. Na sasa saa hii ndio tumejua njia yenye alifuata sio mzuri.
Sasa saa hii ndio tunataka kumleta kwa light. Wewe ni mtoto wetu, tunakupenda, lakini mtu mwenye hatupendi na anajifanya ameokoka ni Ole Sapit. Hatumupendi kabisa. Hiyo kanisa ifungwe, hiyo kanisa ifungwe. Hiyo sio kanisa, hiyo sio kanisa. Hiyo ni biashara inafanyanga hapo kwa Ole Sapit. Hakuna kanisa gani? Huyo Ole Sapit ashindwe. Huyo ndio jamaa alinikasirisha kabisa. Ati mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu mgani? Hata mwenye ananihubirianga ajai chukua sadaka ya, ajai ambia mtu wa siasa akuje kumfanyia harambee. Wewe ushindwe wewe. Mimi nakwambia Ole Sapit wewe ushindwe. Na Chebukati, rudisha pesa kwa Ruto, alafu familia yako itakuwa salama. Asante.
Kama kuna mtu wa UDA pia anaweza changia.
Tufunge macho tuombe. Nataka tuombee baba.
Tuombe baba.
Tuombee baba. Mungu Baba, nafunga macho yangu katika jina la Yesu Kristo. Ninaombea Raila Amolo Odinga.
Yes.
Baba, kuna mapepo wamemsukumia na Ole Sapit.
Yes.
Ole Sapit ametumia baba mapepo.
Yes.
Ili baba achanganyikiwe, ikifika siku ya koti baba aseme nimewasamea.
Yes.
Baba usikubali.
Yes.
Baba usikubali.
Yes.
Ole Sapit amejaribu kukaa mahali penye Raila Amolo Odinga huko Karen alienda kuomba huko.
Yes.
Baba usikubali. Ametumwa na mapepo.
Na mapepo ya Ruto.
Ametumwa na mapepo. Mapepo. Pepo ni pepo. Pepo ni pepo. Pepo ni pepo. Ikiwa nyekundu ni pepo.
Yes.
Ikiwa nyeusi ni pepo.
Kabisa.
Ikiwa kigaragosi ni pepo.
Pepo za Ruto.
Ole Sapit ashindwe.
Ashindwe.
Anaenda kufanya maneno ya ujinga Bomas kukwenda kuomba vitu zenye hakuna.
Ashindwe Ole Sapit.
Ashindwe katika jina la Yesu Kristo. Ashindwe katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Mungu Baba.
Yes.
Bariki Raila Amolo Odinga.
Yes.
Mulinde Amolo Odinga.
Yes.
Musaidie baba.
Yes.
Aweze kuwa na nguvu za kusimama imara.
Yes. Yes.
Ili siku hii ambayo itaenda kuamuliwa na koti.
Yes. Yes.
Baba usiachilie.
Kabisa.
Baba usiachilie.
Amen.
Baba usiachilie. Baba shikilia.
Yes.
Shikilia hiyo kiti. Shikilia hiyo kiti.
Yes.
Shikilia hiyo kiti. Uweze kushinda.
Yes.
Baba, tunajua wewe ulikuwa mshindi.
Yes.
Lakini kuna shetani ambaye anaitwa Ole Sapit.
Shetani Ole Sapit.
Alitumika kuja kukugaragosi. Baba, usiwe president wa nchi ya Kenya.
Yes.
Lakini kwa imani utakuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya.
Yes. Yes.
Tunaomba hayo machache jina la Yesu Kristo Amen.
katika mwana wa Mungu aliye hai. Ribaba, zekeribayanta. Yes.
Mimi nataka kusema hivi. Sisi hatutakubali kuibiwa kura hapa Kenya tena.
Kwani sauti yako ni ndogo?
Hii inasikika Kenya mzima.
Kama uko njaa useme.
Mimi niliamka asubuhi nikapiga kura yangu.
Haujakula?
Wacha kuwewe nawe nini? Enda shule.
Shule nilienda.
Wewe uko, wacha niseme. Hatutakubali kila mwaka kutuibianga kura. Mimi hata nimechoka kupiga kura. Na tena next time mimi sitapiga kura.
Baba is the fifth. Utapiga.
Na nataka nini mahakama, kwa sababu sisi tunafuata sheria kama sisi wafuasi wa Azimio. Sisi ni watu ambao tunajua sheria. Sisi kama watu wa UDA ambao hawajui sheria. Na nataka mahakama ya juu, Supreme Court.
Endelea.
Naomba Supreme Court ichukue hatua, watangaze Raila Amolo Odinga kuwa rais wa tano.
Yes.
Kwa sababu sisi tunachagua rais, watu wengine wanacook. Magoons wanaingia kwa IEBC, wanachukua kura yetu. Sisi tuling'ang'ana asubuhi, mimi saa 11 nikaenda kupiga, nikatoka Jacaranda kwenda kupiga Ruaraka si kura. Eh? Alafu kura yetu inaibiwa.
Chebukati, wewe na hiyo kipara yako usituzoee. Na mimi siogopi.
Kabisa. Yeah.
Kwa sababu hakuna haja sisi tupige kura na hiyo kipara yake na metameta hapo, alafu unaiba kura yetu. Wewe kura yetu ndio unalala nayo huko kwako, unachukua certificate kwa koti yako unapeana kwa Ruto. Mimi siogopi.
Koti.
I'm not fear. Na mimi nataka kusema hivi, kura yetu hatutakubali tena kuibiwa next time, kwa sababu sisi wote ni Wakenya na sisi wote tuko na haki ya kukuwa na rais ambaye anatoka Nyanza. Raila Amolo Odinga anaenda kuwa president, either you like and you don't like, atakuwa. Na mimi nikimalizia nasema hivi, sisi wote ni Wakenya na tuko na haki ya kupiga kura. Asanteni.
Alright. Twende, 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 twende. Songa, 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 songa. Songa, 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 songa.
Wacha kuja kutudanganya tuna preach amani na umejaa uongo.
Songa, songa oya. Songa kidogo. Songa, songa, songa. Songa.
Sisi tunasema kama watu wa Azimio, ama mimi kama mtu wa Azimio, naambia Ole Sapit, wewe, mimi ni kijana mdogo sana na unanishinda kimiaka, lakini hekima hauwezi nishinda.
Songa, songa bro.
Niko na hekima na niko na kibali. Nataka nikwambie siku ingine nikikuona Karen nitakulaani mpaka siku ya mwisho.
Asante sana.
Na nataka nikuambie wewe Ole Sapit, wachungaji wale tuliona wote, wakina Paulo, wakina Elisha, wakina Daudi hawakuweka nyororo kwa shingo.
Ole Sapit ashindwe. Ole Sapit ni mkora. Hawakuwa wakora kama Ole Sapit.
Azimio power. Azimio ria. Azimio tibim. Mimi ni mtetezi wa baba na bado niko kwa hiyo njia na bado sibanduki.
Asante sana. Ndio. Ni kweli sana.
Chuma inayo chuma. Raundi hii tumesema ya kwamba hatutaki kutumiwa kama tishu.
Ni kweli.
Ni vigumu sana venye watu wawili ati kutoka Central na Rift Valley ndio wametawala hii Kenya miaka 60.
Hakuna kitu.
Haiwezekani.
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 Raila Amolo Odinga apewe haki yake.
Asante sana.
Raila Amolo Odinga ni mwanadamu kama Ruto. Raila Amolo Odinga ni mwanaume.
Ni kweli.
Raila Amolo Odinga anataka kutengeneza nchi yetu ya Kenya.
Asante sana.
Azimio power. Azimio ria. Na mimi nataka nieleze watu kweli kweli.
Ole Sapit.
Na niwaambie kinagaubaga, nyinyi ambao mnanipigia simu hasa side ya UDA, mkinitisha mimi siogopi.
Usitishike.
Mimi sitishwi.
Usitishike.
Mimi sio kama Atwoli ameingiza baridi. Azimio power. Atwoli ameingiza baridi na ako na bodyguard, ako na security. Lakini mimi ni ngima.
Hekima.
Mimi ni ndume.
Asante sana.
Naambia Ole Sapit wewe. Wewe. Wewe Ole Sapit wewe. Hizo nyororo nikikutana na wewe ndio zitakunyonga.
Ole Sapit ni mkora.
Asante sana, ni mkora.
Azimio power. Hatuwezi kuwa na nchi ambayo iko na wachungaji wa kora.
Yeah.
Hiyo haiwezekani.
Ukora.
Wachungaji watumie Biblia. Biblia inasema usishuhudie uongo.
Yeah.
Ole Sapit anaenda kushuhudia uongo. Kwa nini?
Ole Sapit ni mkora.
Azimio power. Azimio ria. Wachungaji wale ambao wamejiita kwa matumbo zao, hao ndio watakuwa kuni za watu.
Yeah.
Azimio power. Na mimi naambia Mungu, kama unasikia, nyongo Ole Sapit.
Hapo kabisa. Nyonga yeye. Nyonga Ole Sapit.
Azimio power. Watu kama Ole Sapit, watu kama Chebukati si watu wa kuishi.
Yeah.
Tuko na uchungu na tuko na huzuni.
Yeah.
Nchi yetu Raila Amolo Odinga aking'ang'ana kutengeneza, ati kwa sababu ya watu wawili wanakuja kuhongwa pesa, wanakuja kushuhudia uongo.
Uongo. Ole Sapit.
Mimi kama Nuru Maloba Okanga, mkaaji wa Kakamega, Matungu constituency, mzaliwa wa Kholera Ward, sibembelezi ujinga.
Ole Sapit.
Mimi siwezi allow nchi yetu ikizama nikiangalia.
Hata kama sijasoma, niko na uwezo wa kuongea na kila mtu anisikize.
Ni kweli.
Na niko na haki kulingana na demokrasia yetu ya Kenya, kulingana na katiba yetu. Na hii katiba Baba Raila Amolo Odinga ndiye ameleta.
Sana.
Ruto alipinga hii katiba
kabisa.
Anataka prime minister.
Azimio power. Juzi mmesikia jana Weta akiwa kwa media akisema ya kwamba Raila Amolo Odinga awachane na mambo mingi, akuja ampee prime minister. Nataka niambie Weta, wewe Weta, wewe Weta, wewe Azimio power, Azimio ria. Mambo ya Ruto kukutumia atukuja kwa media kusema Raila Amolo Odinga apewe prime minister. Tunataka Ruto step down, Raila mpewe prime minister. Hii kiti ni ya Raila Amolo Odinga na hatuogopi.
Enyewe.
Tuko tayari.
Tuko tayari.
Watu wakisema tumezimia ndio tunaamuka.
Ndio sasa tumekuja.
Azimio power. Ndio tunaweka kuni zimekauka, ndio zichome Ruto matako mzuri.
Asante sana. Enyewe.
Azimio power. Azimio ria. Mimi sitaogopa kudaisha haki ya mzee.
Ni kweli.
Raila Amolo Odinga alipita kura clean mchana, wizi ya kimabavu, wizi ya kuiba mpaka mapepa zinapitishwa chini ya meza.
Mchana. Hatutaki. Hatutaki.
Watu wa media wanakamata pepa zikipitishwa chini ya media.
Enyewe.
Azimio power. Na mumesikia bibi ya Chebukati ameambia Chebukati rudisha pesa ya wenyewe.
Arudishe. Arudishe.
Azimio power. Alikuwa anatorosha kipara na mimi na yeye kipara yake hiyo.
Hiyo ni ukora hali ya
Wewe Chebukati, wewe, akili ni nywele wewe, wewe.
Na hana nywele. Hana nywele. Wewe akili hana.
Azimio power. Na hata mkiangalia wakati Chebukati alipeana hiyo certificate, Ruto alikuwa anaishuku. Aliangalia karibu mara nne, hakuamini hii ni certificate original.
What certificate?
Azimio power. Hiyo ilikuwa fake certificate.
Bad certificate.
Tunataka certificate original. Original ya wale wamama wameenda nayo, wale watu wanne.
Ilikuwa mbaya.
Cherera, mbona unafuata Cherera umpee bilioni 100 na wewe Cherera usikule hiyo pesa.
Usikubali.
Simama kwa haki kama mimi Nuru Maloba Okanga.
Kweli.
Niko kwa haki, hadi ukinitoa shingo niko kwa haki.
Ni kweli.
Azimio power. Kuna mtu anaweza nitisha hii Kenya?
Hakuna.
Nani anatisha mimi?
Hakuna.
Wakuje.
Wakuje.
Na ukikaa angalia jirani yako, kwa sababu anajua anapatikana anga hapa Jakaranda.
Ni kweli.
Mtu anaweza pita nyuma anipige kisu.
Hakuna.
Angalia jirani yako.
Hakuna.
Azimio oye! Azimio oye! Baba oye! Raila oye! Karua oye! Kalonzo oye! Kalonzo oye! Kalonzo ria! Baba ria! Baba ria! Kalonzo ria! Karua ria! Watu wachapakazi.
Ni kweli.
Azimio power. Watu wachapakazi. Angalia tu jina Martha Karua, ukuje uangalie Raila Amolo Odinga, ukuje uangalie Stephen Kalonzo Musyoka, ukuje upate Babu Owino, yani ukuje upate Hassan Ali Joho Sultan, ukuje upate Junet Mohamed, ukuje upate Wycliffe Ambetsa Oparanya, ukuje upate huyu mtu mwingine lakini ameingiza uoga, anaitwa huyu jamaa huyu Atwoli. Mimi nataka niambie Atwoli, mimi kama sina security na siogopi, wacha uoga. Ruto hawezi kukutoa kwa hiyo kiti. Ulisema Ruto atakuwa president, nendeni hiyo lugha.
Ni kweli.
Wacha kwanza kusema tukiingia, wacha kuchukia kiongozi mwingine. Wacha uoga my friend. Atwoli, wacha uoga.
Mwambie.
Simama kama mwanaume, simama kama mwanaume.
Asikie tena. Anaambiwa na wananchi.
Azimio power. Naambia Atwoli, wewe ni mfasi wetu, wewe ni mtu wa Azimio, na ulitembea ukitangaza, ulitembea ukisema watu wakate miti.
Enyewe.
Endelea kusema miti ikatwe.
Wajinyonge.
Ulisema TV zipasuliwe, endelea kusema wapasue TV. Ulisema redio zipasuliwe, endelea kusema wapasue redio. Azimio ria, Azimio ria. Na Atwoli akasema hajaiona hata Mungu akiumba mnyama muoga kama Mudavadi. Alisema Mudavadi ni muoga na hakuna mnyama muoga kama Musalia Mudavadi. Kumbe Atwoli ndio muoga namba 1. Azimio power.
Atwoli.
Hata Mungu aumbangi wanyama wenye wanaogopa. Hata umbu ni mnyama mdogo, lakini akikuuma unagonjeka.
Ni hatari sana.
Azimio power. Na mimi pia ni kanyama kadogo, lakini kikuuma utagonjeka. Kwa hivyo tunaambia watu wa makanisa wale walikuwa kwa Ruto, endeleeni kuombea Ruto, ombeni kabisa. Na sisi kama watu wa Azimio, wacha tuzimie huku, hatujamuita. Nyumba yetu iko sawa na sisi tuko prepared. Ati sasa leo ya Ruto ni Murkomen, atawezana na kizungu ya atawezana?
Hakuna.
Atawezana na Orengo? Ati Sudi ndiye amesoma huko zaidi. Azimio power. Hata mimi nikisimama na Sudi namuweka nje.
Wenyewe hapa ni kweli. Mwambie.
Nisimame na Sudi, wewe Sudi, wewe huwezi niweka chini na kuweka chini.
Mara hiyo.
Azimio power. Sisi tumejipanga. Sisi kama Waazimio tunajua ile kitu tunafanya.
Ni kweli.
Na Martha Karua alisema, msikize Martha Karua mzuri.
Eneo.
Alisema yes, mnajigamba mlitoka mkachaguana, hata sisi tulichaguana.
Ni kweli.
Aliwaambia.
Yeah.
Na nataka nishukuru Uhuru Muigai Kenyatta, tulia hivyo, ivisha kuni polepole, usiongee kwa sababu ukiongea watasema umelalia upande wa Raila.
Asiongee.
Na sisi ukiongea tutasema umelalia kwa Ruto. Wachana hizi mababe, tupambane na huyu Ruto. Ruto hawezi tushinda. Mnyama mdogo atasimama aje mara ya kwanza ashinde? How? How? Alitumia mbinu gani?
How?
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 Formula gani Ruto ulitumia?
Alitumia gani? Question mark.
Azimio power. Yaani huyu Ruto alitumia formula gani kuwa yani, na anatoa meno anasema ati hey, sitaki handshake.
Ah, mbaya sana.
Simama na hiyo msimamo. Na hata sisi hatukuwa tumekuomba handshake.
Hatutaki.
Ulijua Ruto alijua kura ameiba italeta shida, ndiye akajitetea hataki handshake, ili mwisho akuja aseme nimekubali Raila tufanye kazi. Raila ukikubali wewe,
Mwambie.
mimi nakuonya kila siku, na sio ya kwamba nakuchukia. Chunga mfuko yangu.
Tunakuchunga, kila kitu iko sawa.
Azimio power. Azimio power. Mimi naambia Raila Amolo Odinga, na kama sijaongelesha Raila Amolo Odinga, nataka niambie Emmanuel Wangwe, mbunge na Baholo, Emmanuel Wangwe umenibo.
Hatutaki marudio.
Emmanuel Wangwe umenibo. Emmanuel Wangwe, narudia, umenibo. Ati Emmanuel Wangwe amekuwa na mtu kule kutoka kwake kule, anamuuliza huyu kijana ambaye amekampeni Kenya mzima amjai mumuona. Emmanuel Wangwe anasema ati nafanyanga sarakasi. Wewe Emmanuel Wangwe wewe.
Mwambie. Mwambie tena.
Wewe Emmanuel Wangwe wewe.
Juu asikiangi.
Masikio yako kama imefunga leo usikie.
Mwambie afungue. Atoe pampers.
Naweza toka hapa niende Busia, niende Kisumu, niende Kakamega kwa mzaa. Na riski maisha yangu. Yeye amekampenia wapi baba kando na pale kwa constituency yake?
Hakuna.
Bwana, tuheshimiane Emmanuel Wangwe. Unasikia?
Mwambie tena.
Tuheshimiane my friend. Mimi sijakuitisha usaidizi wako. Mimi napigania Raila Amolo Odinga kwa sababu anataka kutengeneza nchi yetu ya Kenya.
Na ni kweli.
Raila Amolo Odinga anataka tukae maisha mzuri. Raila anataka tukae maisha London.
Na ni kweli.
Raila Amolo Odinga anasema sasa tungekuwa tumepata deposit ya 3,000.
Ni kweli, hapo ni kweli. Hapo ni kweli. Hapo ni kweli.
Azimio power. Azimio ria. Saa hii Raila Amolo Odinga angekuwa ameshatuma ngiri tatu tatu kwa kila mmoja, hatungekuwa na shida ya pesa saa hii.
Kwa kila mtu bwana. Nyumba ungekuwa nalipa.
Tumekuwa tukikilia nyumba, budget tumefanya,
Tungekuwa tuko na advance.
alafu tungojee hiyo tena mwisho wa mwezi 3,000, na baba ako na budget ya kusema anakutumia 6,100 mpaka ya kutoa.
Ya mandazi kwanza. No, hapo ni kweli.
Wewe unatoa elfu sita imesimama hivi. Kama ataamua ikuwe na deposit na inaitwango hata advance, anakutumia 3,050,
Unatua.
unatoa 3,020.
300 ya maandazi.
Hiyo 20 ni ya maandazi ukitembea ukifurahia.
Hapo ni kweli.
Hiyo pesa ya juu ni ya kulipa nyumba na budget. Azimio power. Na mtu mwenye ako na maono katika nchi yake ya Kenya, kwa nini tusimuseme, tukue kwa msimamo, tusisi wote tuamue ya kwamba raundi hii ni Raila Amolo Odinga. Niwaulize swali.
Hatujaamua.
Azimio power. Niwaulize swali simbo. Wakati wazungu walikuwa hapa Kenya, baba ya Raila Amolo Odinga, Jaramogi Oginga na Kenyatta na wale watu wengine ni walipigania hao watu wakaenda.
Mabeberu.
Alafu Kenyatta akawekwa pale Kapenguria. Baba ya Raila Amolo Odinga akawa mzalendo, akasema siwezi kaa kwa kiti na ndugu yangu ako kwa jela mpaka arudi tuongee.
Anaumia. Ni kweli.
Wakati Kenyatta amerudi akageuka Jaramogi Oginga na Jaramogi Oginga akanyamaza, akawachana na hiyo maneno.
Ni kweli.
Kenyatta ametoka, Moi ameongoza. Moi alikuwa Mluya?
Hapana.
Alikuwa Mjaka?
Hapana.
Alikuwa Mkamba?
Hapana.
Alikuwa Mkisii?
Hapana.
Alikuwa Masai?
Hapana.
Alikuwa Oria?
Hapana.
Alikuwa Mkosi?
Hapana.
Alikuwa kabila gani?
Mkale.
Alikuwa Wakati Moi ametoka, nani ameingia?
Mkale.
Kibaki.
Kibaki.
Kibaki alikuwa Mjaluo?
Hapana.
Alikuwa Mluya?
Hapana.
Alikuwa Mkamba?
Hapana.
Alikuwa Mkikuyu?
Hapana.
Alikuwa Muhindi? Alikuwa nani?
Kikuyu na baba kama
Alikuwa Mkikuyu. Kibaki venye ametoka, sasa amepea Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta alikuwa Masai?
Hapana.
Alikuwa Mluya?
Hapana.
Alikuwa Mcoast?
Hapana.
Alikuwa Mchina?
Hapana.
Alikuwa Mzungu?
Hapana.
Alikuwa kabila gani?
Ukuyu.
Azimio power. Azimio ria. Azimio tibim. Azimio power. Na sasa nyinyi kama nyinyi kabila mbili ati zinashikana zinatoa makamu wa rais na zinatoa president, nyinyi hamzai, hamna kura, hamna kura nyinyi.
Swali iko hapo.
Kabila 42 hizi mbili zikijitoa hizi voti zinashindwa aje?
Zitaenda wapi?
Na si mambo na ukabila, hiyo sio ukabila. Tumeongozwa na kabila mbili hizo miaka zote 60 years, Tukiongozwa na Mnandi.
Miaka 60 years. Na Ukuyu.
Mnandi ameongoza miaka 34. 24.
Linaongeza ni mingi. Hata huwezi hesabu.
Azimio power. Kenyatta alienda miaka 15 years.
Ruto 10.
Moi akaenda 24. Uhuru ameenda 10. Kibaki alienda 10. Tena Ruto anataka aende 10. Apitie wapi?
Apitie wapi? Hapana.
Apitie wapi? Nani amemwambia? Alafu nataka niambie Gachagua.
No way.
My friend Gachagua, sword ndio uongozi.
Mwambie.
Sio silaha.
Mumesikia Gachagua akisema ati bila sword wataongoza.
Alisema Na silaha.
Nataka Azimio power. Nataka niambie Uhuru Muigai Kenyatta, hao watu wamekataa sword yako. Wewe chukua sword, chukua Martha Koome saa 8 ya usiku, Ruto akiamuka apate Raila ni president.
Maneno iko hivyo.
Azimio power. Azimio power. Narudia kusema hivi, saa 6 ya usiku wasimishe stima kwa Ruto, alafu KICC stima ikue, wapigie Martha Koome na Uhuru aende na sword. Asubuhi Ruto akiamuka, Raila anamwambia usitoke nje, uko wanted.
Wote ni criminal. Criminal, eh.
Azimio power, kwa sababu hawataki sword na sword ndio uongozi.
Watapewa silaha.
Hata Moi alipea sword Kibaki. Kibaki akatoa sword akapea Uhuru. Na sasa Gachagua amesema hana haja na sword. Si upee Raila Amolo Odinga sword.
Yake ni yake.
Azimio power. Azimio ria. Tunakubaliana Ya kwamba kesi inaenda kwa koti kesho.
Ni kweli.
By saa 4 baba atakuwa amefika na matrela, shahidi ya kutosha.
Ni kweli.
Martha Koome, jipange. Trela tatu.
Mashahidi.
Ushahidi yote imejaa trela tatu. Exhibit. Azimio power. Nimeona Chebukati akipigia Ruto kwa kilipu ingine atamuhepeshe. Serikali ya Kenya, Chebukati asiende mahali. Akae hapa Kenya ajibu mashtaka. Azimio power. Kwa hivyo kesho by saa 4 Orengo atakuwa anaongoza hiyo msafara.
Asante sana.
Na Tom Ojienda na Tenda Molo. Wale watu wamesoma mpaka wameandikiwa no school ahead. Na wakicheza wakileta nyevu nyevu, tuko na kijana yetu mrembo handsome ambaye anaitwa Babu Owino. Azimio power. Azimio ria. Hala.
Ni kweli.
Watu wa Azimio imebeba wasomi.
Wasomi.
Na nchi inaendeshwa na wale watu wamesoma.
Wasomi sana.
Nchi haiendeshi na watu wakina Murkomen. Ati wanafikiria sentimita 2 peke yake. Alafu na kuna Mluya mwingine wa Bungoma huyu mwenye aliua mtu.
Barasa.
Didmus Barasa.
Didmus Kilasa.
Didmus Barasa ulitoa sacrifice. Na mimi nataka niambie Martha Koome, hao watu wa UDA wamekuwa wanafanya vitu kihalali halali. Didmus Barasa mnyang'anye hiyo certificate, wapewe namba 2.
Ang'ang'ane na kesi yake na hali yake.
Na asitoke ndani.
Ajue ni mtoto akae huko.
Kula maragwe mbili huko.
Na sukuma moja.
Azimio power. Power. Na sukuma moja.
Power.
Na mimi nataka ni challenge mahakama ya Kenya. Unakuta mtu ameiba kuku anafungwa miaka 20. Na mtu ameiba mabilioni anatembea huku nje.
Ati
ameficha pesa nje anatembea. Ati kuna justice. Hii ni vitu ningekuwa lawyer. Na Martha Koome nilikuambia jana na ninarudia. Narudia. Martha Koome.
Kwa watu wote.
Martha Koome. Martha Koome, nilikuambia jana, kama unataka kuona uchi yangu, tupa hiyo kesi Raila ati ameshindwa. Azimio power. Martha akitaka kuona hii ikiwa nje, ajaribu kusema Raila Amolo Odinga hana ushahidi. Nitaenda hapo mapema aone live live.
Live live.
Live live. Haiwezi simama.
Makasiriko mingi, kasirika.
Tangu aibie baba kura, mimi haijai simama. Imepotelea kwa tumbo yote. Azimio power. Mimi nahuzunika. Sikuli, naumia kwa sababu ya Ruto.
Sisi wote bwana.
Watu hapa Jacaranda wanaumia Hawakuli lunch, Hawalali.
kabisa. Hatukuli. Hatulali. Tunaumia.
Alafu watu wengine wanakuja kutuambia ati Azimio tumezimia.
Wapi?
My friend,
Tuko imara. Tuko imara.
Mtashangaa.
Wamekasirika.
Tuko imara.
Mtashangaa. Azimio power. Na watu wenzetu wa Nyanza pia wakuwe wapole.
Wakuwe wapole, waone kesho.
Mahali vitu ziko serious wanaweka mzaa. Azimio power. Azimio ria. Mimi nataka nimalizie nikisema hivi. Kwa wale Waislamu ambao wamenunuliwa. Waislamu
Wewe nyamaza bwana.
Kelele, kelele. Order bwana.
Wewe nini bwana? Simtupe tu heshima bwana.
Heshima kidogo tunamaliza.
Tokeni hapo.
Bunge yenu iko huko.
Kelele.
Twende.
Azimio power. Nilikuwa nasema hivi. Wale Waislamu wamejitoa kwa Azimio kwa sababu ya pesa. Mimi sijaiona Muislamu Ana msimamo.
ana msimamo.
Hao ni fake, wanaharibia Waislamu wenzao sheria zao.
Hiyo ndio ni feki. Ni kweli.
Muislamu ni mtu anakuwa na msimamo. Hata pale Bomas Muislamu hakuomba, alikataa, kwa sababu hawezi omba vitu ya ujinga,
Ya uongo tupu.
hawezi omba uongo. Azimio power. Kwa hivyo sisi wote tuelewane ya kwamba kesho hiyo kesi ikianza, mimi kama Nuru Maloba Okanga nitakuwa na attend. Wakitaka wanifukuze na hawawezi nifukuza.
Tutakuwa huko.
Azimio power.
Power.
Yule mwenye anataka kuja kuongea akuje, mimi sina shida.
Hakuna ni kuongea na hakuna.
Mimi sina shida.
Hakuna.
Mimi sina shida.
Hao ni wengine.
Kuongea wewe kuja uongee, mimi sina shida. Azimio power.
Power.
Nataka tuombe.
Uko na ulinzi?
Usiombe kwanza kama sijaomba.
Omba. Ulinzi iko.
Haya, Azimio power.
Power.
Nataka before niombe nipee mwenzangu pia aongee, alafu ndo nitamalizia na maombi.
Asante sana.
Na umenunua koti bwana.
Utakuwa na yeye huko. Nitamsindikiza mpaka huko.
Haya.
Haya.
Songa nyuma kidogo ndio aonekane.
Hapa hapa tu. Haya. Na kuna ingine hapo. Oh, sawa. Weka hapa hivi. Hivyo.
Sitamchokesha nani ataongea kweli kama nani sitakuchuka hiyo.
Mimi nimekuambia sisi ni wale maloya wa baba.
We, hii ni ngumu bwana, weka pale.
Ama weke kwa mfuko ya ndani.
Weka tu hapa tu, bora tu ingie pale. Hivyo tu.
Sawa, wakili ongea. Haya, songa nyuma kidogo. Wakili songa nyuma kidogo.
Haya.
Wakili.
Sisi ni wale maloya wa baba.
Maloya yenyewe. Hapo ni karibu na ukweli.
Ukiniangalia mimi ni mtu hivi hivi.
Angalia hapa.
Kitu ya kwanza mimi nataka tu kupiga Ole Sapit. Hii Kenya inaongozwa na Wakristo na Waislamu. Lakini nimeshajua kumbe watu wanamjua Mungu peke yao ni Waislamu. Wakristo ni wale watu wanajifanyanga wanajua Mungu sana kuliko kila mtu ulimwengu mzima.
Kumbe wanjui. Kumbe wanjui.
Kumbe wajui Mungu. Kama kweli wanajua Mungu wangeapprove hiyo siku Bomas.
Wanajua pesa.
Yaani Mkristo anajua hongo peke yake. Ole Sapit amepewa mfuko alafu anatuambia this is the moment we have been waiting. Wacha sasa tuombe. Eti Mungu Baba, unaombea nini hiyo? Mbona Waislamu walitoka wakaenda? Waislamu walikuwa wanajua hii sio haki.
Ni kweli.
Lakini mimi nataka kuambia Ole Sapit, Baba Mungu, ninaomba Ole Sapit mumalize.
Malize.
Sisi hizi vita hatupigani kwa mwili, hatupigani kwa damu. Mungu wewe ndio unajua.
Kwa roho. Kwa roho.
Wewe tu ndio unaweza maliza huyu Ole Sapit.
Mlaani kabisa.
Sisi hatuwezi ua Ole Sapit kwa mkono.
Yes.
Lakini Mungu kwa upanga wako, shuka, mshukie Ole Sapit.
Shuka.
Maliza Ole Sapit. Maliza Ole Sapit. Ole Sapit akufe.
Kata.
Ole Sapit ajui Mungu.
Kata kata.
Ole Sapit akufe.
Panga wako.
Ole Sapit amedanganya waumini miaka mingi.
Ni kweli.
Kumbe Ole Sapit ni mkora.
Akatwe.
Ole Sapit ni mkora. Ole Sapit amekuwa akidanganya waumini.
Baya.
Eti Mungu asifiwe. Kumbe Ole Sapit ni corruption.
Corrupt.
Ole Sapit ni corrupt. Ole Sapit ni corrupt. Ashindwe.
Ashindwe.
Ninabomoa Ole Sapit. Ninabomoa Ole Sapit. Kila mipango ya Ole Sapit haina mamlaka. Ninaikamata. Ninaikamata. Ninaiweka chini katika jina la Yesu. Baba, ninaliinua jina lako Mfalme. Wewe ni Mungu unainuliwa juu. Ole Sapit amechezea hii.
Asante Baba.
Ninakamata Ole Sapit.
Tunamkamata.
Ninakamata Ole Sapit.
Tunamkamata.
Ninamweka chini katika jina la Yesu.
Tunamkamata.
Mamlaka ya Ole Sapit ana. Nakamata William Ruto. Nakamata Chebukati. Chebukati na mipango yake. Chebukati na mipango ya Ruto haina mamlaka.
Arudishe pesa.
Ninang'oa kila mipango ya Chebukati.
Arudishe pesa.
Kila mashetani iliyopangwa.
Arudishe pesa.
Na Chebukati na Ole Sapit, ninakamata, ninakamata, haina uwezo, haina mamlaka, naiweka chini katika jina la Yesu Kristo hai.
Arudishe pesa. Arudishe pesa. Arudishe pesa. Arudishe pesa. Arudishe pesa. Arudishe pesa. Arudishe pesa.
Baba, ninaliinua jina lako. Wanasema eti sisi hatumjui Mwenyezi Mungu.
Arudishe pesa.
Baba, umeanza kuonekana, maana Biblia inasema ya kwamba ukweli utaiweka wazi, na ninaona Mungu unaenda kuweka wazi, naona Mungu unaenda kuweka wazi.
Arudishe pesa.
Baba, ninaweka mikononi mwako wale majaji, mfalme, wafunike na damu yako.
Yes.
Kila mipango ya Ruto kuonekana kwa wale majaji, Ruto achanganyikiwe, network ya Ruto ikatwe, network ya Ruto ikatwe, network ya Chebukati ikatwe, haina uwezo, naiweka chini katika jina la Yesu.
Achanganyikiwe. Tunapea giza. Giza ikatawale kwake. Giza. Shindwe.
Baba, unaweza, mfalme, unaweza. Ninajua kuwa ushindi ni wetu, ninajua ushindi ni wetu.
Yes.
Mfalme uwa Chebukati, mfalme uwa Chebukati, mfalme uwa Chebukati, mpango wako ufike kwa Chebukati.
Yes.
Akijaribu kutoroka, mfalme zuia, uwa watu.
Tupie giza. Atupie giza.
Hatuwaitaki Kenya hii. Wameshortchange democracy Kenya, wameshortchange democracy. Nyonga Chebukati, nyonga Chebukati, uwa Chebukati katika jina la Yesu Kristo. Mfalme ni asante, maana unaweza, maana sisi ni watumishi wako, unaweza, tunajua unaenda kutenda katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen.
Wacha mimi niongee bwana.
Huyu, patia huyu kwanza.
Wacha mimi niongee. Songa.
Umeshaongea, leta hapa. I want to Martha Koome, umeshaongea.
Wacha huyo aongee. Wacha malize. Wewe enda bwana. Hii media ni yako bwana. Ongea, ongea. Mimi wacheni niwaambie.
Acha nikusikie hizi.
Mimi nataka kuambia Chebukati, don't disturb the mind of Kenya bwana.
Kenyans.
Eh? Sisi hatuwezi kubali tupige kura alafu inanyang'anywa bwana. Eh? Hata mimi nimechoka kupiga kura. Kwenda kupigana kura alafu natunyang'anya kila siku.
Nyuma kidogo, nyuma kidogo.
Mimi nilipanga line kuanzia saa 11 hadi saa 3.
Na hiyo njaa yote.
Alafu na njaa, alafu mtu unatoa makaratasi kwa koti. Alafu unatutangazia ati the president elect.
Yes, enough is enough.
Eh? Unatutangia mtu kutoka Sugoi.
Hatutaki ukora.
Nataka kusema hivi. Sisi tumechoka na mambo ya kuibiwa hapa Kenya.
Mtaongea ina shida.
Kwa sababu hii kiwanja tumeshasikia habari inataka kuibiwa. Na sisi
Kidogo tu dakika moja, kuna kitu nataka kuongea.
Sawa, nakusikia tu, ina shida.
We Azimio oye.
Hey.
Kuna watu waka hapa live wanaanza kuniambia, kunitishia ati mimi nachochea Wakenya.
Hakuna.
Kuna Mkenya nimechochea?
Hakuna.
Kuna mtu nimechochea hapa?
Hakuna.
Kuna mtu nimesema watu waende wapigane?
Hakuna.
Mtu akiongea ukweli amechochea mtu?
Hakuna.
Azimio power.
Power.
Mimi nimesema Raila Amolo Odinga anataka kuweka kila mtu awe anafaa kukaa kila mahali.
Tunataka justice.
Tunataka kitu ambayo inaitwa justice. Hiyo ndio nimesema. Kwa hivyo wewe ambao unaniona live unanipigia simu, unaniambia ati ulimi ni kitu kidogo utaniua. Wewe niue kwa ukweli.
Akate simu yake tuongee na mwingine.
Na mimi sibanduki. Mimi hakuna mtu nimechochea. Na nimesema Kenya inataka haki. Raila Amolo Odinga apewe haki yake. Sisi hatuwezi anza kupiga biashara ingine yenye hatujui inatoka wapi. Na ninarudia kusema hii nchi tangu ipate uhuru hakuna mtu mwingine ameshaongoza kando na mandugu zetu wa Central na Rift Valley. Na ndio Raila Amolo Odinga anataka change.
Tuone.
Makosa iko wapi?
The change we need.
Kando na hiyo, Uhuru Muigai Kenyatta mwenyewe akiwa kwa matanga ya mama ya Musalia alisema imefika wakati kiti iende kwa kabila ingine.
Along. Ni kweli. Ni kweli.
Mbona wakusema Uhuru anachochea?
Mbona hawakusema hiyo wakati? Mbona hao watu hawakumpigia simu akamwambia mbona umeenda Kakamega kuchochea?
Mbaya sana. Mbaya sana. Hiyo ni mbaya sana.
Uhuru Muigai Kenyatta mwenyewe ndiye alisema imefika wakati ya nchi ya Kenya kabila ingine kuongoza.
Eh.
Soma hiyo namba live.
Azimio power.
Soma hiyo namba tuijue.
Naweza toa hii namba saa hii.
Toa. Hapana, usitoe.
Azimio power.
Usitoe. Achana nayo.
Mimi mambo ya watu kunitisha sitaki. Sitaki mambo ya mtu kunitisha. Mimi nimesema ni simbo. Simbo. Uhuru Muigai Kenyatta mwenyewe akiwa pale Kakamega County kwa matanga ya mama ya Musalia alisema mwenyewe imefika wakati hii kiti iende kwa kabila ingine.
Ni kweli.
Sasa alisema hivyo.
Eh.
Na mimi nikisema Raila Amolo Odinga apewe hii kiti, nimechochea nani?
Hakuna.
Azimio power. Mimi nasema Baba Raila Amolo Odinga alituambia tukue na amani. Na tunahubiri amani.
Amani.
Hakuna mtu nimeambia aende upige mwenzako.
Amani siku zote.
Nimetuma ndu mtu hapa aende upige mtu.
Hakuna.
Kuna mtu nimeambia piga mwenzako?
Hakuna.
Azimio power. Tumeendeni amani. Na hapa Jacaranda hatupigani. Tunaongea wapee Raila Amolo Odinga haki yake. Mimi nadai haki. Leo hii nikikufa, leo hii nikikufa, leo nikikufa leo ni watu wa UDA. Hakuna mtu Azimio anataka kuniua.
Hakuna.
Mimi niko na msimamo kwa Azimio. Na watu wa UDA wamenipigia simu wakinitisha, na mimi sitaogopa kwa sababu umenitisha. Nione life na sibanduki. Niko na msimamo yangu. Mwanaume anakufanga anaenda, na pia wewe ukiniua siku moja utauawa.
Eh.
Kuna mwenye atapasuliwa mbao. Azimio power. Mimi nakufa kwa haki yangu. Nakufa nikitetea Raila Amolo Odinga. Mimi niko na uchungu. Kila siku atakuwa ananyanyaza mzee. Kila siku ananyanyaza Raila. Kila siku anamuibia. Hata mtoto mwenye ajui kukunya ajue akuja kuwa president. Bana my friend, wewe my friend, nitafute uniue. Mimi sijachochea mtu na nimeenda.
Acha amalizie.
Omba kwa hiyo maneno.
Acha waongee. Kaa karibu uombe. Acha waongee, au sio karibu.
Nimeenda.
Pastor, omba kwa hiyo maneno.
Thank you, Mutembei TV. Mi naitwa Ojode Serikal Mayore. I want to give a message, strong message to Martha Koome. Because Martha, this is the first time Kenyan women are watching you. What are you going to do to them? We've been promised that women can be trusted. Here in Kenya now we are mourning because of trust of men. Now all eyes are on you. Are you going to bring women onto board that to let Kenyans that women can deliver? So Martha Koome, I do request you that give us justice.
Yeah.
Give us justice. Kenyans now, let me come to the Kenyans. What is happening in Kenya? We have got President Raila Amolo Odinga, the Prime Minister, and William Ruto. When they were going across the country, they promised us different things. Raila promised Kenyans so many things. And all Kenyans are now mourning that when it comes to January, Raila said that after 3 months, we'll not pay school fee. We'll get free education. Now Kenyans are worried. This free education which Raila promised us, are we going to get it? Raila also promised women's single ladies that after 30 days, after 90 days, they are going to get 6,000 to help them, to empower them. Now they are worried. Is this 6,000, who is going to give them? Then also, Wababa, those who cannot manage life, they cannot get anything to bring. They cannot get food on the table. Raila promised us Baba Care. Now we are worried. Are we going to get this Baba Care after 90 days? In fact, Kenyans are glooming and there is no happiness in the faces of Kenyans at all, because Baba promised us so many things and we had got hope on him. Now, if you want to tell us that it is William Ruto is the elect president, all these things, what did William Ruto give Kenyans that is going to do for us? Right now, we don't have any. Ruto went all through the ground and said that huyu ni mganga, Huyu ni mchawi na nothing he promised Kenyans. Only those things. Now, what are we going to ask Ruto that he has given to us? What did he promise us? So Martha Koome, tafadhali, Kenyans are watching you. We've been told that women can be trusted. Now we are running out of men because they cannot be trusted. Martha Koome, please do for us justice.
Justice.
All eyes are on you. Thank you. That's what I have. Mighty Father, we come before you. We people, the Kenyans, we are at grief. We are not happy because what had happened. God, Almighty Father, we trust in you. Can you come down and give us justice? We believe in you that at the end, our hope is going to come back. Our hope of getting the promised land which you were promised by our Right Honorable Raila Odinga is going to be delivered. Our President Uhuru Kenyatta, we love you so much. Just stand firm with Kenyans. Don't leave Kenya to run into hell. Don't leave Kenyans to go where they'd come back or after 90, after 50 days. Bring us to move us forward. Stand with us, Mr. President. Deliver us. Leave Kenya at peace. Leave Kenya to have a united community, not a divided community. I pray those believing and trusting in the mighty name of Jesus.
Amen.
Thank you.